Sasa ndio akaenda kwa hospitali kujifungua, na kwa bahati mbaya mke wangu akawaga kama anajifungua, mtoto akabaki, mama akakufa.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa Mama Candy tena ananirudisha nyuma kwanza kukumbuka ile maneno ambao nilipitia na bibi yangu,
Huyo alikuwa bibi yako. Mimi si mke wako kwa taarifa wako.
Ulikuwa kijakazi.
kuelezea kijana, kwa maana kijana sasa vitu ambao nikimuelezea watu wataingilia waharibu mtoto kwa maneno ati umejua huyo mama amekuja tu hivi akafanya hivi.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi nimetaka tu nikae na mtoto na ajue tu ni mama yake, kwa maana akikuwa ameona tu huyo ndio mama yake.
Mhm. Mama yake. Oh.
Sasa mama naye tena kama amegeuka mtoto ambaye amelea.
Mm. Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we are here na tunaendelea bado kufuatilia story ya Tyson na tuko na babake hapa hivi, tulimtafuta ndo at least pia yeye atuambie kama kuna kitu yenye anajua juu Tyson alikuwa amechanganyikiwa kidogo, so heri pia baba akuje aweze kumweleza kama ajui, kama anajua pia atueleze chenye anajua. So but before we continue guys, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share this video. Ni aje Mama Candy?
Niko salama nashukuru.
Uko sawa kabisa.
Niko salama kabisa.
Ni aje Candy?
Niko poa sana.
Uko sawa? Tyson mambo?
Ah, niko freshi. Ya, nashukuru Jay.
Ni aje Baba Tyson?
Asante, nishukuru kuona siku ya leo yeah.
Mm. Mm. Oh. So najua tumekusumbua ukiwa kazini, ulikuwa umesema ulikuwa unakuja weekend.
Kwa shauri ya sibarua, kazi ambayo nafanya ni sina nafasi sana, na kijana amenipigia simu
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
nikaomba ruhusa nikapewa, nikuje ni tuonane, kwa maana simu ambayo napigiwa naona kama iko na jambo liko katikati.
Mhm. Mm. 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 Oh, lakini unajua kijana alikuwa amefika.
Nimejua kijana amefika.
Oh. Yeah, so kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea na ndio maana tumekuita hapa hivi ndio tujue side yako ya Tyson.
Yeah.
Unaweza elezea mzazi pia, sijui kama Mama Candy ulikuwa umemwambia
Kuhusu nini?
kuhusu hii maneno yenye inaendelea, si pia wewe unaijua ama huijui?
Maneno ni mingi.
Mm.
Sasa sijui ni gani wazungumzia haswa.
Mm.
Sijui ni gani wazungumzia juu mimi maneno zenye najua ni mingi sana.
Mm. Mm.
So Jay,
Mm.
oh, wacha nielezee mzae kitu imekuwa ikiendelea.
Mm.
So dad, mimi nimekuita, najua unakuanga busy sana, lakini niliamua nikutafute na simu ili ukuje hapa kwa sababu kuna mambo yenye imekuwa ikiendelea na ni kama wewe umefichwa mambo mengi sana.
Amefichwa na nani?
Si nyinyi mnajua nyinyi ndio mmekuwa mkimficha. So wacha nimeita dad, wacha kuja hapa hivi, amesha kuja, wacha nimwelezee vitu zenye mmekuwa mkinifanyia. Dad, wakati nilikuja nilitoka Dubai. Nimeland tu Kenya. The first thing yenye mimi nilipatana nayo Candy na bibi yangu ambaye alikuwa anaitwa Shiko. Walikuja airport wameniletea nini? Wameniletea divorce letter.
Divorce papers. Ungesign tu divorce na history yote ingevunjika huko wote.
No, sikia, wacha kwanza nieleze chenye
Ungesign
Na sasa hata wewe unaweza oa nani?
naeleza. Naweza sign aje kama dada jui?
Wewe unaweza oa nani?
Eh? Wacha niwaambie, mmekuwa mkimficha for a very long time.
Wewe unaweza oa nani? Unaweza oa nani?
Kwani unaweza sign ati kama dada ajui?
Na msidhani ndo nakwambia, ndo nawaambia mmekuwa mkifanya hivyo for a very long time.
Si bibi ni wako, una sign tu barua.
So leo wacha siri zote mmekuwa mkinifanyia
Siri
Siri gani?
ajue.
gani? Hakuna siri
Siri gani?
Sababu unajua nyinyi
hapo. Kusign divorce paper
Sisi hatuna siri.
mnachukuanga dad ni mpole sana.
hadi bibi yako hata hakutaki.
Hatuna siri sisi.
No, mimi siyuko hapa anitake.
Ungesign tu barua zenyewe history yote iishe.
Okay, sasa
Mi chenye imenileta hapa.
Una force relationship na ishaisha.
No, wacha nielezee dad.
Tyson, naomba na wacha niulize dad. Ulikuwa unajua wanapeleka divorce paper kwa airport?
Sikuelewa kwa maana kijana vile amenipigia simu ni sasa nikachukua simu tukaongea, hakunielezea maneno ile ambao iko nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Ameniambia tu dad, nataka tukutane.
Mm. Mm.
Nikasema nafasi ndio kidogo.
Mm.
Akasema dad, hapana, Nataka tukutane, tuna kitu ambayo inanisumbua.
Mm. Mm. Mm.
Na kitu ambayo inanisumbua.
Mm.
Mama anafanya hivi, anafanya hivi.
Mm.
Nini?
Nafanya nini? Mimi nilikuwa
No,
Hata amefanya dada
nafanya nini?
sikia.
ametoka job akuja hapa
Yeye alikuwa anajua nilikuwa
Unajua,
kwa
nafanya nini?
wacha nikwambie.
situation angehandle yeye mwenyewe.
Naomba tusikize.
Amefanya dada akaacha kazi na huko amekuja hapa.
Naomba
Situation yenyewe ungehandle wewe mwenyewe ni mwanaume aina gani?
ngoja kidogo tu, acha hebu mzae, ulikuwa unajua hii divorce paper ilikuwa inapelekwa airport?
Hiyo kitu ambayo ndio na kijana. Hii nini ambayo imetendeka na mama yako?
Unajua ile siku nilikuwa nimekuja Kenya, Shiko na ambaye ni bibi yangu na sister yangu Kandi. Mimi kufika tu pale Jomo Kenyatta International Airport, mimi napatana na divorce letter.
Na inafaa hivyo kwa sababu wewe ni mwanaume gani wewe?
Mimi nilikuwa sikia, unajua we,
Exactly, ungesign tu na historia yote
Wewe ni mwanaume gani wewe?
unajua unajua mmekuwa mkificha dad for a very long time.
ingevutika hivi vyote. Umedragi kitu ingesolvika na first day.
So leo nimeamua kufichua siri.
Tunaficha nini? Ni nini yenye ajui?
Ai.
Okay, mbona mkumwambia?
Unanipata?
Kwani si huyu ni kijana yake? Mbona mpange divorce na msiambie baba?
Na we ni kama ulikuwa kwa hiyo deal.
Mi si kwa deal gani?
Eh? Ni kama wewe ulikuwa kwa hiyo deal sababu hakuna venye Shiko wanaungana na Kandi wananiletea divorce letter.
Deal gani?
Wewe ukuwa lakini
Hatukuungana, alikuwa anataka
Mimi
wewe
kukudivorce.
walinipigia
Alikuwa anataka
wewe ulikuwa unajua hii deal.
Sawa.
kukudivorce.
Tyson, hebu tulia.
walinipigia simu.
Sawa, mama Kandi, mumepanga divorce mpaka wakaenda wakachukua hiyo kutoka kwa court, as in anataka kumdivorce. Mbona hamkuambia mzae?
Ikuwa necessary kumwambia, ili kwa
Exactly.
Kwani huyu
maneno yangu between mimi na dota wangu na mke wake.
Hakuna venye unaweza chukua
Yeah, ikuwa anastahili ajue.
Si wewe ni mwanaume mzima, kwani huwezi jihandlia situations zako?
sikia. No, ni sawa. Hakuna venye unaweza chukua action bila kujulisha mzae. Sababu si kweli we ni mamangu na mzae ni
Bibi ni wako ama ni wa mzae?
Mimi nina swali je, kwa huyu kijana. Mimi ndo nimeoa bibi yako ama wewe ndo umeoa bibi yako?
Ni sawa, mimi ndo nimewa bibi yangu, lakini wewe ndo unachangia mimi kuachwa na bibi yangu.
Mama kuchangia mahali, wacha kuingiza mama mahali, mama kuchangia
Unaona? Wewe Kandi, wewe
Mimi
mahali.
nilikwambia
sikuchangia
Sawa,
unaniheshimu.
wewe.
Mama kuchangia mahali.
mzae unajua
Au
Dad,
history yote?
kuna madrama zako.
Mama Kandi. Mama Kandi.
Mimi simuite.
Huyu ni kijana yako?
Anakuita Mama Kandi.
Mimi si mama yake.
Haya.
Mimi ni mama ya Kandi.
Dad, unajua dad, wacha nikwambie.
Mimi si mama yake.
Dad, kuna Jay, wacha niambie dad.
Huyu bwana wako anakuita Mama Kandi.
Dad, unajua mi juzi venye nilikuja mambo imekuwa mingi. Sasa hapo ndo sasa mam aliamua kuniambia ati mimi si mtoto wake.
Na si ni kweli si mama yako.
Mimi nimeshinda nikimfanyia kila kitu kama mamangu, nimempenda kama mamangu, nimechukua Kandi kama sistangu, wananiambia ati mama yeye si mamangu. So mimi nilikuwa nataka unielezee, uniambie tu vizuri. Kama yeye anasema yeye si mamangu, mamangu alienda wapi? Na mamangu ni nani? Eh? Na nini ilifanyika na mamangu?
So sawa, mzae, unajua okay, ni ukweli venye walisema eti huyu si mtoto wa Mama Kandi?
Mama Kandi. Huyu ni mtoto wako?
Mimi si mtoto wangu mimi.
Huyu sio mtoto wako.
Mimi nina mtoto mmoja ambaye ni Kandi, ndio huyu hapa.
Si ulisema ati mimi si mtoto wako?
Na si ni kweli wewe si mtoto wangu?
Sawa, wacha mzae atuelezee.
Sasa
Mzae, mbona Mama Kandi anasema huyu si mtoto wake?
Ila ambaye ameongea. Ila ambaye ameongea. Ikiwa ni mke wangu. Na ameongea huyu kijana sio mke wangu.
Let's see.
Kandi sasa ndio mtoto wako peke yake.
Ndio.
juu dad, unajua dad, walisema
Kandi ndio mtoto wangu pekee yake.
Wacha.
dad walikuwa nasema ati mimi, ati ulimwambia ati mimi venye nilizaliwa mamangu akakufa, venye mamangu alikufa nikizaliwa, alafu sasa akaamua kunichukua. So
Furahia alikulea wewe, mwanalea.
Na si kweli
Ngoja, wacha dada tuambie kama hii story ni ukweli ama ni uongo.
nashindwa.
Unajua, acha tupe dad time, eh? Au tuelezee. Ni ukweli venye hii maneno inasemekana?
Itakuwa ukweli kwa maana sasa kitu ambao Mama Kandi amefanya kwa kijana wake, anasema huyu sio kijana wake, ako na mtoto mmoja. Kijana kitu ambao wamemfanyia ndi ifike wakati ambao nikimuuliza anasema huyu ako na mtoto mmoja.
Mmoja.
Ndio mimi niko na watoto wawili. Mama huyu sikutaka kuambia kijana maneno ile ambao hakuona, ataanza kusituka, kuanza kufikiria sasa Mama Kandi hatamchukua kama sasa mtu, atamuona kama kumbe huyu sio mama yangu.
Si mama yangu, eh.
Na ungemwambia tu ukweli juu ni kijana wako
Sasa
We tulia, ndo
unampenda, si ungemwambia
Hebu
nakwambia we tulia,
tu ukweli.
naomba.
mzaya aongee.
Hebu
We ushachangia kuharibu msichana wako. Uliniambia wewe si sister yangu.
We, mama hajaniharibu
hebu tulia.
Sichangia
mahali, mama
Sasa inafaa utulie.
chochote.
hajaniharibu mahali. Unasema mama
Hebu tulia.
Kandi nitakupiga.
nimeharibu wapi? We, nimeharibu hata wewe
Nitakufunika kofi.
Achana na
umeharibiwa na dad.
Sawa,
yeye.
Utajifunza kuniheshimu.
Amekupea kila kitu, mali yote ni jina yako, gari ni kwa jina yako. Kwani mimi si mtoto wake?
Ni sawa.
Sawa.
Pia mimi si nilikuwa nawafanyia kila kitu mlikuwa mnahitaji.
Mimi niko na mama.
Okay, ni sawa.
Ulikuwa walipa deni.
Sawa basi kidogo tu. Mzae umesema eti huku unataka kumwambia eti atashtuka nini nini.
Sikutaka kuelezea kijana kwa maana kijana sasa vitu ambao nikimuelezea watu wataingilia waharibu mtoto kwa maneno ati umejua huyo mama amekuja tu hivi akafanya hivi. Sasa mimi nimetaka tu nikae na mtoto na ajue tu ni mama yake, kwa maana akikuwa ameona tu huyo ndio mama yake.
Mama yake. Oh.
Sasa mama naye tena kama amegeuka mtoto ambaye amelea, sasa hiyo sasa
Na si nimemlea, mimi
No.
Ni sawa,
sikumzaa.
Ngoja.
umenilea sikatai, lakini uliniambia mimi si mtoto wako. Unajua dad, achana hata na hiyo.
Kwani huku unataka ujue ukweli? Huku unataka ukweli utokee?
Leo unajua watu wamekuwa wakikuficha for a very long time.
Sawa, acha tu mzae, unajua kuna kitu yenye mimi nataka nijue haswa. Ili happen aje mama ya huyu alikufa aje?
mama ya kijana tulioana tulikuwa tumependana sana na mama ya kijana. Ndio kitu ambayo imefanya roho yangu siwezi nikaanza kukumbuka, nikumbushe tena mtoto kila ambao mama yake vile tulioana tukapendana mpaka ikafika wakati akapata mimba ya kijana. Sasa ndio akaenda kwa hospitali kujifungua. Na kwa bahati mbaya mke wangu akawaga kama anajifungua, mtoto akabaki, mama akakufa. Sasa mama Kande tena ananirudisha nyuma kwanza kukumbuka ile maneno ambao nilipitia na bibi yangu.
Huyo alikuwa bibi yako. Mimi si mke wako kwa taarifa wako.
Ulikuwa kijakazi.
We fanya hivi.
Sawa? Nilikuwa kijakazi.
Hebu okay, Mama Candy alikuja aje kwa maisha yako?
Ujai, wacha dad.
Mama Kande, kwa maana nikifanya kazi sasa singewacha kazi nilee mtoto, kwa maana sasa hiyo uwezo ambao ya kuacha kazi nilee mtoto itawezekana. Sasa
Na kama ulikuwa unampenda sana, mbona ungemlea peke yako? Kama ulikuwa unapenda huyu kijana sana.
Unajua nani? Oh, Mama Candy. Eh?
Niite nani?
Ndio nakwambia uliniambia pia mimi nisikuite mam.
Mimi si rika yako.
Sasa wacha nikwambie. Dad, mi kitu inanishangaza ni moja. Mbona unifiche hizo wakati wote? Eh? Sababu sasa imefika mahali mam ameungana na Candy wananipiga vita. Mimi nikiwa huko ng'ambo nilikuwa nafanya kila kitu. Hata huyu Candy mimi ndo nimemlipia school fees. Graduation yake mimi ndo nilisimamia kila kitu yenye alikuwa anataka nilikuwa nampea. Yeye na mamake nilikuwa nawafanyia kila kitu.
Unasema kila kitu ulikuwa unataka ulikuwa unanipea. Si uliiba girlfriend wangu?
Kila kitu nilikuwa nawapatia.
Aliiba girlfriend yako ama ni wewe ulimpea?
Dad, unasikia?
Alimtamani.
Sawa.
Sasa
Sawa, kidogo tu unajua kuna history yenye mzae alikuwa anaongelea about angeweza kukulea peke yako. Unajua tunataka kusikia kutoka kwako kama ni ukweli venye Mama Candy anasema eti alikuja kama mlezi. Hebu tuambie.
Mimi wakati bibi yangu alifariki niliona kazi ambayo nafanya sitalea mtoto, niwache kazi, ndio nikachukua Mama Kande akuja alee mtoto wangu. Sasa vile tulikaa na viti ya kusoeana sasa
Alimlea vizuri, si ndio?
vizuri, nikachukua Mama Kande sasa nikamwambia ukuwe mke wangu.
Ulinichukua ama ulichukua advantage kutoka kwangu?
advantage gani?
Okay, advantage aje?
Eh? Advantage aje?
Wewe mbona ukakubali?
Kwa sababu mi nilikuwa natamani mali na pesa. Mi sikuwa nampenda.
Dad, unajua huyu mwanamke ni shetani.
Sasa
Huyu ni shetani huyu.
Mi sikuwa nampenda.
Eh?
Usiniite shetani.
Usiite mamangu shetani wewe.
Huyu ni
Wewe ni
Mimi si
shetani.
mamangu shetani, hata wewe ni
shetani.
Wewe hautani point.
shetani.
Umesikia?
Wewe pia ni
Mi si
Nimekwambia Candy hautani point.
shetani.
shetani.
Nyinyi mmeungana na mama yako kutumaliza sisi. Si ni hivyo?
Na kwani kuna shida?
Na bado.
Na
Sababu mnachukua advantage,
Na bado.
bado.
mnachukua advantage, mnaona dada anakuanga ametulia.
Na bado. Ndo mwanzo.
Si mtu wa maneno mingi, si
Okay.
Ndo mwanzo.
ndio?
Mzae.
Haya.
So ili happen aje tuko na Candy hapa? Candy ni mtoto wako?
Kande ni mtoto wangu.
Ni sasa wakati mama amegeuka, anaanza kusema huyu sio mtoto wake, Candy ndio mtoto wake. Na imenirudisha nyuma kukumbuka mke wangu kwa nini alifariki. Kwa nini alifariki? Nikachukua tu mtu mwingine nikaleta kwa boma kuharibu boma yangu.
Mimi niliharibu boma aje?
Na isitoshe dad, unajua hizo nimekuwa nikifanya kazi huko miaka 5 hiyo unajua.
Niliharibu boma aje?
Sasa vitu nilikuwa nafanya waliniambia wamechukua mali zangu na shamba zangu wamegeuza.
Ni ukweli tumechukua.
Na si tumechukua, shida iko
Wamegeuza,
Si tumechukua, ulikuwa mjinga
wapi?
wamechukua imekuwa
hata kuwa
Shida iko
kama yao.
unafuatilia hata vitu
wapi?
Na wacha niwaambie kitu moja.
unasaini nini?
Unaambia kina nani?
Mimi jasho yangu iwezi enda bure.
Unaambia kina nani?
Okay, mzae, unajua Candy huyu mtoto wako mwenye ako hapa hivi, yeye ni lesbian, unajua hiyo story?
Jasho
Sasa umejua ndio nimestuka tu kwa saa hii.
Na bado.
Kuulizwa kitu ambao unaniuliza ati Candy ako na maneno. Umejua maneno ya mke wangu sikuelewa siri zake. Sikuelewa.
Ugeelewa saa ngapi na ulikuwa busy?
Dad, hao watu walikuficha.
Okay, unajua yeye ni lesbian kwanza.
Sababu
Sijajua.
Hujajua kitu yoyote?
Sijajua kitu yote.
No, mbona hujai mwambia mtoto wako ameoa wasichana?
Mtoto wake ama mtoto wangu? Kwani mtoto anakuanga wa baba ama wa mama?
Okay.
we nani?
Okay, so
Mama Candy, utajifunza kuheshimu,
Usini, mi si rika yako.
We.
utajifunza kuheshimu babangu.
Mi si rika yako.
Ndio nakwambia utajifunza kuheshimu.
Hata utajifunza kuheshimu mamangu.
Ulikuja kwetu ukatupata mimi na babangu.
We, chunga.
Nilikuja.
Ulifunza kuheshimu mamangu
Babako ndo
Ulikuja kwetu ukanipata mimi na
pia.
alinitafuta.
babangu. Eh?
Babako ndo alinitafuta.
Sasa utamheshimu.
Si mimi nilijileta.
Hata utaheshimu mamangu.
Juu ni babangu, wewe ushaniruka.
Si mimi nilijileta.
Mam, ngoja, hata utajiheshimu mamangu.
Mwenye anaweza simama na mimi ni yeye. Unanipata?
Utaheshimu mamangu pia.
Hmm?
Eh.
Dad, kuna kitu yenye imekuwa ikihappen hapa na Candy.
Tuwe traffic.
Hmm? Unaona mamake anamsupport. Nilifanya hata si kufanya uchunguzi, au wenyewe waliniambia. Candy aliniambia yeye na bibi yangu ambaye ni Shiko wana date. Hmm?
Wanataka kuoana.
Na si kila mtu hufanya venye roho yake inataka.
Wana date, wanataka kuoana. Eh?
Na usaini hizo divorce paper haraka haraka.
Hmm? Na wakasema mimi walikuwa wananitumia kama daraja, Kupata mali. Hmm? Sasa unajua hizi vitu wamekuwa wakifanya na wewe huko unajua. Hmm? So at least nashukuru Mwenyezi Mungu umejua sasa, umeona ni nani ulikuwa unaishi na yeye.
Mama Candy.
Mimi usiniite, mimi si mke wako. Mimi si mke wako.
Pia umemruka, si mke wako.
Unajua Mama Candy, dad.
Mimi si mke wake.
Kitu ni maneno nilikuwa nasikia kama fununu. Mama Candy, hii vitu wa
Si fununu, ni ukweli. Sawa, huyu ni mtoto wangu, ako na right ya kufanya kenye anataka. Huyo ni wako. Lea huyo. Huyu ni wangu.
So kila mtu alee mtoto wake.
Sawa? Kila mtu alee mtoto wake.
So unaona dad ashatugawanya.
Kila mtu alee mtoto wake.
Sasa huyu ndio wangu, huyu ni wako.
Na huyu ni wako.
Na
Oh,
Ulikuwa unampenda sana, ukaacha huyu wangu hapa. Time yenye ukifail kila kitu huyu ende majuu na mtoto wangu pia ako hapa, ulikuwa unafikiria nini? Ulikuwa unafikiria nitakaa tu mimi nifurahie, si ndio? Nifurahie tu sana, wewe umepeleka huyu wako majuu, mi wangu amebaki hapa. Eh?
Na documents zote amemwekea. Nyumba, kila kitu nini.
okay, unasema nilipelekwa majuu. Hiyo majuu yenye nilipelekwa si imekuwa ikiwasaidia? Eh?
Muge angekuwa baba mzuri, sikiza we Tyson.
Biashara, baba mzuri anafanyanga hivi.
Angekuwa baba mzuri, angewa process nyinyi wote wawili muende. Lakini mbona aliprocess kwa mtu mmoja?
Alijua, sikia, nataka nikucorrect. Alijua akiprocess mmoja, huu mmoja atachange familia. Na ni kusema kweli nimechange familia.
Umechange aje sasa?
Eh? Eh? Wewe si
Umechange aje? Nini umechange?
Kutujengea na kutufungulia biashara ndio unasema kutuchenjia
Nini umechange?
kwani hiyo
familia.
Kwani sikuwa nakula?
nikuulize, hiyo biashara mlikuwa nayo before?
Before uende majuu sikuwa nakula, sikuwa nakula, sikuwa navaa.
Before niende majuu mlikuwa nayo? Sawa, uko unavaa venye unavaa sahi, uko unakula venye unakula sahi, uko unaishi kwa nyumba mzuri venye unaishi sahi.
Hatukuwa na nyumba. Juu ni nini? Okay, nini kubwa yenye sasa inakula?
Okay, ni sawa.
Haya.
Okay, hatujakuja hapa kubishana please. Na unajua tunataka mzae pia ajue hii maneno yote. Okay. Mzae. Naomba tu nikuulize. Kuna mtoto ambaye Tyson ulikuwa umesema sijui ako ushago, sijui mama na nani yako. Wewe ulisema mtoto ako wapi? Ati mpeleka wapi?
Makushangu.
Mtoto ako ushago kwa wazazi wangu. Eh.
Wewe umeiona mtoto?
Sijawahi ona mtoto. Mama Candy.
Utamwonea wapi na uko busy?
Na unajua
Utamwonea wapi na uko busy?
huyu walizaa mtoto.
Kusikia nilisikia.
Lakini hujaiona mtoto.
Sijaona mtoto. Kusikia tu nimesikia kijana ako na mtoto. Lakini mtoto sijaona.
Mama Kande, hii vitu umejua unatukoroga tu. Wewe akili nimeoa
Eh, mimi si
Ah, hebu acha. Ah,
shetani, nimeoa mke wa
bibi yako.
hebu tulia.
Mimi si bibi yako.
Wewe utajifunza kuheshimu watu.
Na usijaribu kunyorosha mkono kwangu. Mimi si bibi yako.
Tunakwambia you have to respect my father.
Mimi si bibi yako.
Hata you have to respect my dad.
Unanipata? Wewe kani nimekuambia tulia.
Hebu endeni mkae huko, mimi si
Yeah.
Dad, kaa hapa.
Tulia.
Kaa
bibi yako.
Nataka
hapa, achana na yeye.
We.
tufanye hivi. Unajua tunataka tu kujua ukweli. Sawa sawa. Unajua mtoto ako wapi ama wamewahi kuambia mahali mtoto wamelimpeleka juu tumejaribu kuuliza. Tyson uliniambia ulipiga simu na hujaambiwa kama mahali mtoto wako.
Sijaambiwa, wananipeleka hivi hivi hivi, na wauliza mtoto ako wapi?
Tunakupeleka na nani?
Wananipeleka hivi. Bwana, wamenificha, hawataki kuniambia mahali mtoto wako.
Tunakupeleka na nani?
Hmm? Hmm?
Na nilishakwambia mtoto wako kwa shosho
Hawataki kuniambia mtoto wako. Nikiuliza Shiko ananiambia ako
Si uende ushago
yako.
nikienda
wakaangalie mtoto wako huko.
Okay, mtoto.
no, niliwaambia mimi nataka kuona mtoto wangu.
Nikuuliza kuuliza nani akutafutie kwenye yako, si yako ushago.
Huyo mtoto wangu ni mjukuu wa babangu.
Si uende ukamchukue.
Huh? Sasa dad, hao wamekuwa wakinificha mambo ya mtoto. Najaribu kuwauliza mtoto ako wapi, wanipe mtoto, wanakataa. Hmm?
Okay, mzee umeona okay, ulisema hujai muona. Sawa sawa. Mama Candy amewahi kuambia alipeleka mtoto ushago.
Mama Kande. Mama Kande.
Usiniite.
Kande, mama amekwambia aje?
Ne, kuna mtoto.
Ati kuna mtoto.
Si wake.
So ako
Ako wapi?
Si uende
wapi?
Huyo mtoto no, chenye tunataka
ukamchukua ushago unauliza tu kuuliza.
Nani alipeleka ushago?
Ati umekaa tu hivi unauliza mtoto ako wapi?
Nani alipeleka ushago?
Mama alimpeleka ushago dad.
ushago wapi? Ushago wapi?
Kwani ushago kuna ushago mbili?
Yaani ushago tuna ushago mara ngapi?
Hmm?
Na boma yangu tena tuna boma ingine.
Sasa
Ah, sasa amesema alipeleka
Mpeleka kwa
unajua juzi
ushago.
msitu.
waliniambia ati Shiko aliniambia mtoto ako na mama. Kwa pigia mama, mama akanipeleka hivi hivi. Mam tena baadaye akakuja akaniambia mtoto ako kwa shosho kwa kina mama Shiko ambaye ni bibi yangu. So ako huko kwa shosho yake. So nashindwa mbona wananipeleka hivi hivi? Hmm? Nashindwa mbona wananipeleka.
Wewe.
Aya, Shiko pia venye alitoka juu.
Haya, sign divorce, sign divorce ndakuambia kwenye mtoto wako.
Si side divorce.
Ndakupeleka hata mimi mwenyewe.
No, mimi nataka kujua mtoto mahali mtoto ako sahihi.
Hapana, sign divorce.
Sababu nilijaribu kupigia Shiko, Shiko ashiki simu yangu, ameni block. Ashiki simu yangu, hata sijui nini inaendelea.
Natakosaje
Hmm?
Hata
kukublock ili
So
Nakwambia sign divorce.
hali wewe mwenyewe ni careless, hata ujui mtoto jina ya mtoto,
itabidi careless gani? Careless gani?
Yeah.
ujui hata mtoto anafanana na nani, hata uko sure aje huyo mtoto ni wako.
Careless gani? Mimi nilisimama na nyinyi. Nilisimama na nyinyi kama familia yangu.
Hata anakataa kusign divorce. Ungesign hizo divorce hii kesi yetu ingekuwa ishaisha.
Eh? Kwanza nataka kuona mtoto.
Wachana na huyo.
After that ndo tutajua what next. Hizo mambo ya kujua mtoto si wangu, ni wangu, sitaki kujua.
Haya. Chukua gari, enda weke gari mafuta, uende ushago kwa kina mama, mtoto wako huko.
Eh.
Okay, nilijaribu kupigia Short simu, Short na namba yake haikuwa inaingia. Shiko naye ameni block. So mahali imefika mimi chenye sana sasa nataka Jay nijue mtoto wangu ako wapi. Eh, juu mimi najua sasa hii mahali imefika Shiko hayuko. Venye ameni block amepatana, mimi sitaki kumuona. Huyo Jay mahali nitapata Shiko huyo nitamuua. Sitaki kumuona. Wacha venye alikimbia, alitoroka, alibeba vitu zake akaenda, akaniblock hivyo, wacha aende hivyo. Lakini chenye nitafuatilia ni mtoto wangu.
Hata alifanya vizuri sana.
Nitajua mahali.
Alifanya
So Jay, mi mahali imefika, jua watu nimewaitisha mtoto for a very long time. Wananipeleka hivi hivi. Maybe kunaweza kuwa na siri nyingine ambao wanajua wao wenyewe. Sababu haiwezi kuwa mtoto ni wangu, nimekuwa nikiwaprovidea kila kitu, mama yangu, sister yangu, huyo bibi yangu, kila kitu nimekuwa nikiprovide na bado wananipeleka hivi hivi, hata kuona mtoto wataki nione mtoto.
ulikuwa unataka tuseme aje?
Sasa mimi chenye naona Jay, hizo ni one of the red flags. Ukiona mtu anakupeleka hivi hivi, naweza kuwa hapa, kumbe mimi nimefichwa, mtoto si wangu. Unaona? Naweza kuwa mimi nimewekelewa mtoto, kumbe napigania mtu mwenye si wa mtoto mwenye si wangu. So mimi hapa chenye mtu atanisaidia, je, nimeona ukitembeanga na daktari. Kuna daktari fulani unakuwa unajuana na yeye. Sasa huyo daktari ndo nataka utamuita ama umuite ili
Sasa daktari ni wa kazi gani?
Na
Daktari ni wa kazi
sikia
hata hajaona hadi mtoto
gani? Na si
mimi
mwenyewe.
uko sure 100% sure ulisema ukitoka hapa Shiko alikuwa mjamzito.
Like
Mimi nilikuwa sure mtoto
yeah.
no.
ni wako.
Ah, mtoto unajua
Sasa ni sawa, mimi sikatai. Shida ni moja, mnanipeleka hivi hivi.
Na unataka daktari wa
no.
Kama mtoto ni wangu, nishafika Kenya.
nini?
Huyu mtoto nimeitisha sana, eh?
Na si nimekwambia kwa ushago, kwani hujui njia ya kwenyu?
Karibu one week nikiitisha tu mtoto.
Hujui njia ya kwenyu?
Na si ati Jay nimeshindwa kulea mtoto. Ah, hapana, sijashindwa.
So sawa. So umesema tutafute daktari.
Mimi mnitafutie daktari sasa, mahali imefika juu kuna kitu nimeanza kushuku.
Mzee wewe unasema aje?
Ni huyo daktari naweza kumpata namna gani? Kwa maana mama Kande ameniambia Kande ni mtoto wake. Sasa ndio nataka daktari akuje nijue huyu Kande ni mtoto wangu ama hapana.
So pia wewe unataka kujua.
Nataka nijue kwa maana ameniambia ati Kande.
Unataka kujua mtoto ni damu yako ama mi nimesema vizuri.
Hey, daktari aitwe dad. Hatuwezi kuwa hawa watu wanatuficha hapa.
Mama ndio mwenye mtoto sawa?
Huyu mwanamke amejiunga na msichana wake.
Yaani kwa kulea.
Since wewe ulipenda huyu sana, nikakwambia vizuri ungemlea. Mimi nilea mtoto wangu.
Sawa basi.
Ajay, wacha ulete daktari.
Sawa basi. Ni sawa sawa. Yeah, sawa, acha niite daktari.
Dada, watu wanatuchezea sana.